Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe, like pia na comment chini kabisa katika comments. Mtu wa kwanza kucomment anajibiwa message yake muda huo huo atakao comment. Naelekeza namna ya kuongeza shape, kuongeza tako na kufanya hips lako size ambayo unaitaka wewe. Njia hii ni nzuri sana na haina gharama yoyote. Jinsi ya kutumia na vifaa nitakavyotumia, nitatumia kwanza aloe vera gel. Aloe vera gel ambayo nitatumia aloe vera gel ya kopo, ila wewe pia unaweza ukatumia aloe vera gel ya miti, pia itafaa zaidi. Pia nitatumia mafuta mengine ambayo ni mafuta ya Vaseline. Kama unavyojua mafuta ya Vaseline ni mazuri sana kwa ngozi, yanafanya kazi ya kubusti. Hivyo basi, mafuta ya Vaseline kama hauyajui kwa ndani yanavyofanana, huwa yanafanana, yanakuwa yana rangi hii kama unavyoiona hapo katika video yako. Mara nyingi yanakuwa yana rangi hii. Pia nitatumia mafuta ya olive oil. Olive oil ambayo nitatumia mimi, nitatumia mafuta ya olive oil ya kupikia, ila pia mafuta ya olive oil ya massage yatafaa zaidi. Tafadhali usitumie olive oil ya nywele, maana haifai katika kutengenezea dawa yetu ya kuongeza shepu. Pia nitatumia mafuta ya vitamin E. Mafuta ya vitamin E ambayo nitatumia ni mafuta ambayo ni brand tofauti, ila wewe ambao utakuwa na vitamin E ya vidonge na vitamin E ya aina yoyote ile unaweza ukatumia. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutengeneza: tafuta plate au kikontena au kikopo chochote ambacho utaweza kutengenezea dawa yako. Chukua aloe vera gel yako ambayo uko nayo na upime kijiko kimoja cha aloe vera gel. Hiyo ndiyo aloe vera gel ambayo naitumia mimi kama unavyoiona hapo katika video yako. Pia nitatumia mafuta ya Vaseline na nitapima kijiko kimoja cha mafuta ya Vaseline. Changanya vizuri mchanganyiko wako mpaka pale mchanganyiko wako utakapobadilika rangi na kuwa rangi kama vile ya povu kidogo au rangi kama nyeupe nyeupe, kwa sababu aloe vera gel ikikutana na Vaseline huwa inaleta rangi fulani ambayo ni nzuri na yanakuwa yanateleza sana. Kama vile unavyoona hapo katika video mafuta yangu yalivyokuwa, hivyo ndivyo mafuta yangu yalivyokuwa. Ukimaliza hapo, utachukua mafuta ya vitamin E ambayo uko nayo na nitapima kijiko kimoja cha mafuta ya vitamin E. Kama utakuwa unatumia vitamin E ya vidonge, tafadhali utaweka kidonge kimoja au vidonge viwili vya vitamin E na usizidishe ukaweka mengi kuzidi kikomo. Weka katika mchanganyiko wako mafuta yako ya vitamin E tafadhali, na uanze kukoroga vizuri. Koroga vizuri mpaka pale mchanganyiko wako utakavyokuwa unateleza na kuwa mzuri kabisa na kuwa umebadilika rangi na rangi yake itakuwa ni nyepesi zaidi. Ukimaliza hapo, utachukua mafuta yako ya olive oil ambayo uko nayo, ambayo mafuta yako ya olive oil hapa utapima kijiko kimoja au pia unaweza ukapima vijiko viwili vya mafuta ya olive oil. Ukimaliza hapo, changanya vizuri mafuta yako katika mchanganyiko wako mpaka pale utakapoona rangi ya mafuta ya olive oil yamepotea kabisa katika mchanganyiko wako, hiyo ikimaanisha kuwa mchanganyiko wako sasa uko tayari kwa ajili ya kutumia. Na huo ndio mchanganyiko wangu kama vile unavyoona hapo katika video. Hivyo basi utatumia mchanganyiko huo kupaka katika eneo la tako lako.
Unaona jinsi mchanganyiko wangu ulivyo, umekuwa kama vile glass, kama vile unavyoona hapo katika video, na utachukua utamasaji katika tako lako pamoja katika hips lako. Tafadhali usimasaji katika tumbo lako, maana utaongeza tumbo. Pia masaji hii inasaidia kwa wale ambao wana maziwa yaliyolala, watapaka katika kuzunguka maziwa yao huku wakipandisha juu, itasaidia kusimamisha maziwa na kujaza maziwa vizuri kabisa. Hivyo basi, wakati una masaji mafuta haya, utamasaji kwa muda wa dakika 5 katika tako lako, na utatumia maji ya kawaida kabisa kwenda kuosha eneo la tako lako. Ukimaliza hapo, tumia mafuta haya mfululizo kwa muda wa siku 21 na utengeneze mengi uweke katika sehemu huo unatumia kama mafuta yako ya kawaida katika kupaka katika shepu yako. Ukimaliza hapo basi, hivyo utaweza kuongeza shepu yako kwa haraka zaidi na kupata shepu nzuri inayovutia, na hata kama utakuwa uko beach na ukivua nguo, basi umbo lako litakuwa zuri, litakuwa hauna michirizi kwa sababu inatoa kabisa michirizi na kukupa rangi nzuri kabisa katika shepu yako. Vaseline ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya kufanya ngozi ikue na kutoa ngozi ambayo imechoka ili kuweza kuboost ngozi nyingine kuweza kuongezeka. Hivyo basi, tunatumia Vaseline kwa sababu ni mafuta pendwa ambayo yameadiwa, yameongezwa ndani yake vitamin E ambayo yanafanya kazi vizuri sana, na ukitumia utaona mabadiliko ya haraka katika ngozi yako. Hivyo basi, nashauri kila mtu awe na mafuta ya Vaseline na atumie kwa ajili ya kuongeza shepu yake au kutumia kama vile mafuta ya kupaka katika mwili wake. Pia mafuta ya aloe vera gel. Aloe vera gel ni mafuta mazuri sana yanayosaidia ngozi yako kuteleza, kutoa mikunyanzi, pia kuondoa ile alama alama katika matako yako, yani inamaanisha stretch mark au michirizi, kwa sababu utakavyoongeza matako yako, michirizi yana possibility ya kuja. Kwa hivyo basi, ukitumia mafuta ya aloe vera gel yatakusaidia kufanya ngozi yako iteleze na kuondoa kabisa alama alama katika matako yako. Hivyo basi, tumia aloe vera gel kama ya kopo au pia unaweza kutumia aloe vera gel ya miti. Vitamin E. Vitamin E ni mafuta mazuri sana kwa ajili ya kufanya ngozi na kuongeza kufanya ngozi yako ikue na kukukinga pamoja na jua au kukukinga pamoja na antibacteria katika eneo la ngozi yako. Hivyo nashauri kila mtu atumie mafuta ya vitamin E.
Olive oil. Olive oil ni mafuta mazuri sana ambayo ni unaweza kutengeneza mwenyewe nyumbani kwako, ambayo inaweza kuongeza size ya shape yako au size ya tako lako ambalo wewe unaotaka, na likawa zuri na linalovutia na kuwa soft kabisa. Mafuta haya ni mazuri sana kama utayatumia, lakini tafadhali usitumie mafuta ya olive oil ya nywele. Unachotakiwa kufanya ni kutumia mafuta ya olive oil ya kupikia au olive oil pia ya kufanyia massage, hayo ambayo ndiyo yanahitajika katika dawa yetu hii ya kuongeza tako kama unavyoona hapo katika picha yako. Tafadhali napendekeza kila mtu awe nayo kwa ajili ya kuongeza tako au kuongeza maziwa na kusimamisha maziwa. Tumia mchanganyiko huu kwa siku mara moja kabla hujaenda kulala, na utumie mfululizo kama mafuta yako ya kawaida kabisa kupaka katika tako lako. Na kama ukiwa unapaka, tafadhali uwe una massage kwa muda wa siku 21 na utaona mabadiliko ya shape yako. Usisahau kulike. Bye bye, see you next video.